Gemu uwanja umeinama. Kama vitabu vya historia vitahusika kwenye soka, mechi ya leo usiku ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, uwanja utainama upande mmoja kitakwimu. Katika mechi zao 10 zilizopita za ligi baina ya timu hizo, Yanga wameibuka na ushindi mara 6, Mtibwa akishinda 2 na kutoka sare 2. Lakini ni mechi ngumu kutokana na ubora ambao pande zote zimeonyesha katika mechi tatu za mwanzoni mwa msimu huu, ambapo hadi sasa kila moja haijapoteza mchezo wote wa ligi. Msimu huu mpaka sasa ukuta wa timu 4 tofauti umeshindwa kujibu maswali ya safu ya ushambuliaji ya Yanga. Leo ni zamu ya walinzi wa Mtibwa Sugar kujaribu wakati timu hizo zitakapokabiliana katika mechi ya ligi kuu bara itakayochezwa kwenye uwanja wa Mkapa kuanzia saa 1 kamili usiku. Makali ya safu ya ushambuliaji ya Yanga inayoongozwa na Fiston Mayele katika kufumania nyavu kwenye mechi mbalimbali za mashindano msimu huu yanaiweka mtegoni Mtibwa Sugar kuona kama inaweza kuidhibiti au itashindwa kama ilivyotokea kwa timu nyingine 5 tofauti, ikiwa na wastani wa mabao 2.4 kwa mchezo, huku Mayele pekee akifunga mabao 7 ikiwa ni sawa na asilimia 58.33 ya mabao yote ya timu hiyo hadi sasa katika michuano yote, zikilingana pointi ambazo ni 7 kwa kila timu na pia tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa kila moja, ambapo kila upande ni mabao 3. Mtibwa Sugar ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ikibebwa na kigezo cha kufunga idadi kubwa ya mabao, ambapo hadi sasa imefumania nyavu mara 7, huku Yanga yenyewe ikiwa nafasi ya tatu na mabao yake 6 iliyofunga. Katika mechi 5 zilizopita za mashindano, Yanga imefunga jumla ya mabao 12. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alisema kuwa kikosi chake kipo kamili kwenda kwenye mechi ya leo, huku akiwasisitiza wachezaji wake kutoidharau Mtibwa. Na nukuu alichokizungumza: "Tumewaambia wachezaji kuwa mchezo wa leo una umuhimu kwa sababu Yanga ikipata sare au kupoteza ni matokeo mabaya kwa sababu Yanga ni timu kubwa," alisema Nabi. Kwa upande wa kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma almaarufu kama Maniche alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza: "Yanga tunaelewa ni timu kubwa ambayo tunaiheshimu, haijapoteza kwenye ligi na sisi hatujapoteza kwenye ligi. Aliyejiandaa vizuri atapata ushindi wa leo," alisema kocha huyo. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka.